Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Tuzungumzie kuhusiana na tamasha lako ambalo unaliandaa mwezi wa 6. Ehe, umejipangaje? Litakuwa linahusiana na nini ili mtazamaji aweze kuelewa?
Tamasha letu ni ibada ya usiku mmoja inaitwa The Night of New Chapter, usiku wa kurasa mpya. Wanadamu wengi wapo katika hali ngumu sana. Mungu anapoona kuna haja ya kuanzisha upya jambo la mwanadamu, hutuma mjumbe na message. Nabii huwa anapewa message, nenda ka deliver hii message. So Mungu alinituma na akanipa ujumbe kwamba niende nikaachilie ujumbe tarehe 21 mwezi wa 6 2024 kwenye viwanja vya Tegeta Nyuki kwamba kutakuwa na usiku wa ukurasa mpya. Watu wana kurasa nyingi sana za magonjwa, wana kurasa za kuachwa, maumivu. Yaani kila ukimuuliza mtu kurasa yake ya maisha anakuelezea matatizo. Kila mtu akikuuliza kurasa yake ya maisha ya uchumi, kila kurasa ya mtu ina mateso, ina matatizo. Watu wana kansa, watu wana ukimwi, watu wana pressure, watu wana kisukari. Yaani kila kurasa ina maumivu. So Mungu akanambia nenda na huu ujumbe kwamba ni usiku wa kurasa mpya. Kwa hiyo katika huo usiku wa kurasa mpya, maana yake Mungu atakwenda kuanzisha vitu vipya sasa katika maisha ya watu waliokuwa wana kurasa mbaya. Tutazichana zile kurasa zote, tutaziacha, alafu Mungu ataleta kurasa mpya ya afya, kurasa ya baraka, kurasa ya neema, ya huduma. Wako watu wana struggle katika huduma, hawajui nini cha kufanya, lakini Mungu amenituma nije nifanye hiki kitu kwa watu wake, hasa wale ambao wanamwamini Prophet APM kuwa ni mtumishi wa Mungu na hakuna manyaunyau wala mang'ang'aa katika huduma ya Prophet APM. So nimejiandaa vizuri, nimemwomba Mungu vizuri. Imagine toka mwezi wa kwanza Mungu amenipa hii message. Mpaka leo ninayo, yani naizungumza tu tarehe 21 mwezi wa 6, tarehe 21. So sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho kwangu mimi silali na kiwaza namna itakavyokuwa, namna Mungu atakavyohudumia watu wake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwenye chombo hiki cha habari kikubwa kuwakaribisha watu wote ambao mnanifuatilia, wote mnaomfahamu Prophet APM pamoja na Prophetess Lilian. Tunawakaribisha sana katika usiku wa kurasa mpya, uwe Kenya, Burundi, Zambia, Namibia, Ethiopia, South Africa, Nigeria, Algeria mpaka Somalia. Karibuni. Tunawakaribisha watu wote dunia nzima mje katika usiku wa kurasa mpya. Hakika yako mambo ambayo Mungu atayafanya, macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Waimbaji mbalimbali watakuwepo, utakuwa ni usiku hakika wa kurasa mpya.
Kama nabii sasa, ulishawahi kutabiri kitu chochote na kikatokea?
Yeah, vitu vingi nimeshawahi kutabiri na vikatokea kama kifo cha hayati Mheshimiwa Rais Mwinyi, Lowassa, Magufuli, Membe, vyote hivyo nimetabiri, lakini nimetabiri kifo cha Papa Benedict. Vingi sana nimetabiri uchaguzi wa urais wa Kenya wa Bwana Ruto. So nimetabiri vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinakwenda vinatokea kama jinsi ambavyo tarehe mpaka na siku na dakika.
Vimetokea.
Yeah, so hayo yako mambo mengi sana ambayo nimetabiri, lakini kwa ambayo nayakumbuka kwa haraka haraka ni hayo ambayo nimeweza kuyatabiri. Lakini kingine pia ambacho nakiona mbele sasa, leo ni 2024, ambacho nakiona mbele yako mambo mengi ambayo yanakuja magumu na mazito sana, especially katika taifa la Rwanda.
Ndio.
Kuna mzozo ambao unaendelea sasa hivi kati ya Rwanda na Congo DRC, watakuja kupigana alafu mambo yatakuwa magumu sana.
Ndio. Mabaya.
Lakini pia
Unazungumzia kwa mwakani sasa.
yes, so si ndio umekuja kwa nabii sasa, ndio hivyo.
Nabii.
So pia kutakuwa kuna mzozo mkubwa kati ya, japo hili ni jambo gumu sana lakini watu kulielewa, lakini kati ya Urusi, kuna vuguvugu ambalo linasetiwa kwa ajili ya kuweza kuivamia Urusi na wataweza kufanikiwa kabisa. Yani ni taifa ambalo linaogopeka, wanahisi watu hawawezi kuvamia, lakini watu watalivamia na machafuko yatakuwa ni makubwa sana.
Lakini watu watalivamia. Makubwa.
The same na Israel pia itapigwa sana, alafu mwisho wa siku mambo pia yatakuwa ni magumu pia kwa Israel. Alafu itafikia hatua Israel itaanza kuomba msaada kwa Wakristo wote duniani kuweza kusaidiwa.
Saidi.
Yeah.
Nikukatishe kidogo hapo.
Yes.
Pengine labda hapo ulipogusia Israel, inaweza kaa hiyo vuguvugu likaja kutokea kutokana labda na rais wa labda wa Iran huyo alofariki hiyo juzi hapa.
Hakuna mtu yeyote anayetokea Iran ambaye anaamini kile kifo ni cha kawaida.
Ni cha kawaida, yes.
Ehe, kwa sababu hiyo ni chuki ya miaka mingi.
Yeah.
Ni generation to generation. Unajua ndio ile ndio tunazungumza kwamba kuna chuki ya kurithi. Sasa wale wamerithi kwamba bwana adui yenu ni fulani.
Ni fulani.
Kwa hiyo hakuna sababu, yani yule rais hata kama angekufa chumbani bado angesema tu bwana kuna sumu iliagizwa kwa njia ya droni kupitia kamera SP 1122.
Angesema tu.
Yani kuna vitu lazima watavitengeneza. Kwa hiyo kwa kuanguka na ndege hiyo imekuwa ni sababu kubwa zaidi. Hata wao wenyewe Irani tu wanaweza wakatengeneza tu skendo kwa bwana, sisi tumefanya investigation tumegundua kwamba hata kama ni ajali ya kawaida, lakini wao wataiwekea dosari ili mradi tu kuonesha kwamba wale wanahusika.
Ndio. Ndio. Wale wanaohusika.
Lengo ni kwamba kwa sababu Irani ina vision kubwa ya kulipiza kisasi. Hawa Waarabu washapigwa sana, washaumizwa sana, na sio tu wao, nchi zote zilizozunguka Arabu zina chuki kubwa na Israeli.
Na Israel.
Zina chuki kubwa na Marekani, unaona bwana. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ambayo inawafanya wale watu wasilipize kisasi isipokuwa wanajikusanya, wanatafuta nguvu ya kutosha waweze kufanyaje, waweze kulipiza kisasi.
Nguvu.
Ukiangalia kama Gaza, the same hivyo hivyo, Israeli ilikuwa haina taarifa yoyote au uhakika wote wa taarifa za intelligence, za kiintelijensia, kwa sababu kuna kitu kinaitwa local investigation, kuna kitu kinaitwa higher investigation, commitment investigation, spiritual investigation. Haya yote ni mambo ya uchunguzi ambayo Israel wanayatumia kuhakikisha kwamba taifa liko salama na mambo mengine. Sasa ilitokea ikatokea wale watu wa Gaza wakaruka wakaingia mpaka Israeli na mashambulizi yakafanyaje, yakafanyika. Kwa nini? Kwa sababu mimi IPM naamini Gaza na Israel babu yao ni Ibrahimu. Kwa hiyo akili ile ile alionayo Israel ndo akili alionayo mtu aliyeko Gaza. Kwa hiyo sasa ilikuwaje mpaka wakavamia, na kwa nini walivamia hali ya kuwa wanajua hawana uwezo wa kuweza kumaintain vita walionayo? Ni ile chuki ambayo wanayo kwamba hata hiki kidogo tulichonacho hebu tujaribu, ili mradi tuwepo miongoni mwa watu ambao tulilipiza kisasi hata kwa udogo.
Tujaribu.
So kwa kulitambua hilo tunaona kabisa kwamba bado kutakuwa na mzozo mkubwa, na hii kuna kitu hapa katikati kitatokea kibaya sana, kibaya sana kitatokea, kwa sababu kisasi ambacho kimewekwa ni kisasi cha miaka mingi, na watu wamejivuta kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba wanataka wafanye kisasi ambacho kitakuwa kisasi kinachoeleweka. Yaani usipige tu bomu kwenye gorofa moja, wanataka wakipiga iwe wasema sasa tumeipiga Israeli vya kutosha ya.
Tumeipiga. Lakini unavyoona huo utabiri ni ikitokea hivyo sasa, kama sisi huku na sisi tutaathirika pia. Mfano kama hiyo ya Rwanda uliosema na Kongo, na maana Rwanda nao ni watu wetu wa karibu. Na Kongo nadhani pia tuko nao karibu pia. Na sisi sasa kama Tanzania pia tunaoishi hapa, si itatuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Lazima ituathiri kwa sababu tatizo lolote linalotokea Afrika lazima liwaathiri wa Afrika. Ijapokuwa changamoto tulionayo wa Afrika hatuna umoja. Mwafrika anamuua Mwafrika mwenzie, Mwafrika hana huruma na Mwafrika mwenzie. Ndio maana wenzetu Ulaya wana ule umoja. Ukinyimwa visa Marekani huwezi kwenda Canada. Ukinyimwa visa Canada huwezi kwenda Ufaransa. Yaani wanaangalia huyu kanyimwa visa, huyu ni mwenzangu, inatosha. Huyu kitendo cha huyu kumnyima tu basi huyu hataki kuingia hata kwangu. Kama utapata utapata kwa masharti makubwa sana. Lakini wao wana ule umoja wa kweli. Sisi tuna umoja wa kuwa mapretender, tunazungukana sisi kwa sisi. Mwafrika anamuua Mwafrika mwenzie, Mwafrika anamsaliti Mwafrika mwenzie. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba kinachofanyika sasa hivi, Putin anajaribu kutengeneza mazingira ya kuiteka Afrika kwa upendo. Yaani hatumii nguvu. Yaani Putin anapigana vita na Afrika bila Afrika kujua. Sasa ni neno gumu sana, kama nafikiri watu wenye HQ wanaweza wakanielewa. Putin anapigana vita sasa hivi na nini? Na Afrika. Lakini vita anayopigana Putin na Afrika, anapigana vita ya kujiprotect, anazama Afrika ili aendelee kujiimarisha katika misingi na misuli aliyo nayo.
Ndio
Lengo ni nini? Lengo naye avune. Huwezi kupendwa na mtu mweupe for nothing. Kila mtu anayekusogelea karibu yako ana target na wewe.
ana target.
Hakuna mtu anakusogelea karibu hana target, aidha akuibie simu, aidha akuibie mapenzi, chochote kile. Unaona bwana, watu wote walio karibu na sisi wana target na sisi. Kwa hiyo Ufaransa alikuwa anachukua madini wapi? Alikuwa anachukua madini Kongo. Unaona bwana, alikuwa Burkina Faso pale, unaona? So unaweza ukaona Burkina Faso sasa hivi wana kiburi kwa sababu wako karibu na nani? Wapo karibu na Putin. Lakini je, huyo Putin akiwageuka nini kitatokea?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea bado ni vikubwa sana, vya chini kwa chini ambavyo watu wakija kuamka watakuja yani yatakuwa mambo makubwa zaidi sana.
Vya chini kwa chini. Kisha kuibuka na kwa mambo yashakuwa makubwa.
Yeah.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, leo hii tumekuwa na wakati mzuri kabisa hapa Goba kwa Prophet IPM. Tumezungumza naye mambo mbalimbali. Mimi naitwa Debora Senyagwa. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.